Karibu katika michezo ya duniani leo, na moja kwa moja tunaanzia katika mashindano ya Australian Open ambapo Dani Medvedev amepata fursa nyingine ya kufikia katika fainali ya mashindano makubwa ya tennis baada ya kumfunga Stefano Tsitsipas na kuingia fainali ya Australian Open. Akiwakilisha taifa lake la Russia, amemfunga Mgiriki Tsitsipas. Alifikia hatua za mwisho za kutafuta ushindi wa kihistoria wa mara 24 wa mashindano makubwa kwa wachezaji mmoja mmoja na kucheza vizuri na kufikia hatua za mwisho mwisho za mashindano ya Australian Open. Lakini hata hivyo, Serena amejikuta marufuku ya kuhudhuria mashindano hayo kwa siku 5 wakati wa marufuku ya kutotoka majumbani iliyowekwa kwa ajili ya kujikinga na COVID-19. Takribani watu 7,000 waliruhusiwa kushuhudia mchezo huo katika uwanja ambao unakadiriwa ulikuwa na watazamaji nusu ya uwezo wake. Waziri wa michezo wa Japan Tamayo Murakawa amekutana na gavana wa jiji la Japan leo Ijumaa na kuahidi kufanya naye kazi ili michezo ya Olimpiki iwe sawa na salama. Murakawa amechukua nafasi ya Seiko Hashimoto ambaye alitangazwa kuwa rais wa kamati ya maandalizi ya Olimpiki Tokyo 2020 Olimpiki hiyo. Uchunguzi wa maoni unaonyesha kwamba asilimia 80 ya umma wa Japan wanataka michezo hiyo kuahirishwa kwa mara nyingine. Kuna wasiwasi uliotanda kutokana na kuruhusu maelfu ya watu wakijumuishwa wanamichezo kwenda Japan ambayo imefanikiwa katika kukabiliana na kusambaa kwa mlipuko wa virusi vya korona kuliko mataifa mengi. Japan imeanza kutoa chanjo ya virusi vya korona Jumatano, hatua muhimu ambayo inaweza kupunguza msukumo wa umma kutaka michezo hiyo ya Olimpiki Tokyo 2020 kuahirishwa. Na klabu ya Manchester City ya Uingereza inasema kwamba haijafanya mazungumzo yoyote na Lionel Messi kujiunga na klabu hiyo. Msemaji wa City akiongea na Sky Sports amesema kwamba hakuna ofa yoyote iliyotolewa mpaka sasa kwa kipindi chochote na kwamba hakuna mazungumzo kama hayo. Timu hiyo inayoongoza ligi ya Uingereza EPL kwa sasa ilielezwa kuwa kinara katika kusaka saini ya gwiji Messi mwenye umri wa miaka 33 hapo mwaka jana alipotaka kuondoka katika klabu yake ya Barcelona ambayo aliichezea toka alipokuwa mtoto baada ya kutokea mgogoro. Aliamua kubaki klabuni hapo baada ya rais wa zamani wa Barcelona Josep Maria Bartomeu kusisitiza kwamba ili aondoke klabuni hapo ilitakiwa alipwe paundi bilioni 700. Basi ni hayo tu katika michezo. Mimi ni Idi Ligongo.